Chini ya kocha mkuu Miguel Gamond, kikosi cha Yanga kiliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika wa kundi D uliochezwa uwanja wa Mkapa. Pacome Zouzoua aliendeleza balaa lake dhidi ya Medeama aliloanza nalo Ghana. Aliwafunga bao dakika ya 33 akiwa nje kidogo ya 18 kwa shuti kali akitumia mguu wake wa kulia. Jambo hilo liliwafanya mashabiki wa Yanga kuwauliza watani zao wa jadi, mna hesabu lakini? Hili linakuwa ni bao la tatu kwenye hatua ya makundi kwa Pacome ambaye alianza kuwafunga Al Ahly uwanja wa Mkapa mchezo uliopita ugenini. Aliwafunga Medeama na bao la tatu lilikuwa jana dhidi ya wale wale wapinzani wao Medeama. Kipindi cha pili Medeama waliorudi kwa kasi wakitafuta bao la kusawazisha. Makosa ya safu ya ulinzi ya Yanga yaliwapa penati ambayo iliishia kwenye mikono ya Djigui Diarra dakika ya 54. Wakati bado Medeama wakijiuliza namna gani watapata bao, namna gani watapata ushindi na kuondoka na pointi ugenini katika uwanja wa Mkapa, nahodha Bakari Mwamnyeto alipachika bao la pili akitumia makosa ya safu ya ulinzi ya Medeama katika harakati za kuokoa pigo la kona dakika ya 62. Kazi ya kutafuta mabao kwa Yanga iliendelea na dakika 69 kiungo Mudathir Yahya alipachika bao akitumia pasi ya kiungo Aziz KI, ikiwa ni bao la tatu kwa Yanga, wakakomba pointi tatu mbele za mashabiki wao waliojitokeza kwa wingi kuishangilia timu hiyo. Sasa Yanga inafikisha pointi 5 ikisonga mbele kutoka kuburuza mkia mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi D sawa na vinara Al Ahly ambao mchezo wao ujao dhidi ya CR Belouizdad utachezwa hivi karibuni kwa kuwa Al Ahly wanashiriki michuano ya kombe la dunia la klabu huko Saudia.